Nazi imekuwa ni moja kati ya kiungo muhimu katika mapishi ya mwanadamu yanayoleta ladha pale awapo jikoni, haswa kwa wale wa ukanda wa pwani, jinsi wanavyotumia kiungo hiko cha mboga kuleta ladha adhimu kwenye chakula. Lakini hapa leo ni kama mgala hachoki ila hana lake. Akina mama wanathibitisha usemi huu, haswa jinsi watumiavyo kiungo hicho cha mboga kwa vizazi vya hivi sasa.
Nazi ni chakula, ni kiungo kizuri cha mboga, hata chakula vile vile ni kiungo kizuri. Kwanza hata kama ukipikia tofauti na mafuta haya sasa kama labda safa na cholesterol, lakini nazi ni nzuri sana kutumia.
Nyingi. Kuna nazi kama nazi kwa ajili ya kupikia nyumbani, kuungia mboga, kuungia ubwabwa, chakula kinakuwa kizuri tu kabisa kwa ajili ya kutumia nazi. Chakula kilichotiliwa nazi hususani ubwabwa, maharage, mboga, kinakuwa na ladha sana, afu kinakuwa kitamu kizuri kabisa. Ukikuta mama amekupikia chakula ambacho kina nazi ni kizuri kwa kweli.
Hapa nikawapata wauzaji ili kutaka kujua zao hili ni vipi mwingiliano wa nazi za dukani na nazi za asili huathiri kupotea kwa thamani ya zao hili.
Ni kweli kwa sababu ule ukunaji wa nazi ambayo wa zamani ulikuwa kutumia mbuzi, lakini sasa hivi tunatumia mashine hii, kwa sababu tunapotumia mashine tayari ule ukunaji wa kitamaduni wa zamani unapotea. Na kwa sababu sasa hivi tunapotumia mashine ni wepesi sana, kwa sababu mtu anasema kwamba hii ni nazi anatumia ambayo kiti cha asili. Kwa hiyo ni wepesi kwa sababu yeye anaenda tu kuchuja, kwa hiyo ni wepesi sana, anampa kuchukua nazi hizi na kununua nazi hizi.
Nazi ya asili ni asili, inabaki kuwa ya asili na dukani inabaki kuwa dukani, ila wengi sana huwa wanaipenda nazi ya asili sababu nazi ya asili ladha yake ni nzuri tofauti na dukani. Umeona? Sababu ya dukani huwa ina mambo ni mengi, yani ina vipengele ni vingi tofauti na asili. Yani asili ni asili, itabaki kuwa asili.
Kina mama wanasema vijana wa sasa ukunaji wa nazi hawatumii kibao tena, bali ni mashine. Mbali zaidi wanakwenda na usasa kwa kutumia nazi za pakti.
Shida ni kwamba kwa sasa hivi mimi ninavyoona hii mitandao ya kijamii imepotosha watu wengi, lakini sisi kama mimi mfano wangu mimi nilivyokuwa nazi unakuna nazi, unatumia nazi kukuna na mapishi yanaendelea. Watoto sasa hivi uchukua kununua nazi hizi za kukuna uji hawataki, wanataka zile nazi za haraka haraka.
Sasa hivi kwa kweli wana hasara kubwa. Hasara mojawapo wanaoipata kwa sababu hawajui kukuna nazi. Wanatumia nazi kwa ajili ya kwenda kukuna kwenye mashine mpaka sokoni. Kwa hiyo huwezi kununua nazi nyingi ukaweka nyumbani kama akiba, kwa sababu wameshazoea kununua moja moja ili wakakuniwe. Kwa hiyo ni hasara.
Kiungo hiki cha mboga chenye ladha iliyomaridhawa, kwanza kwa maji yake yanayoweza kuwa dawa kwa tui la kwanza. Heri ninyi wenye vizazi vya leo, nafasi ni yenu kutumia kile kilicho asili ama kuacha kikapotea. Niite Peter Obogo wa Asheri Media.